Ndipo kwa kipindi kilichofuatia, kwa siku iliyofuatia, Bwana akaniambia na kunionyesha. Ndipo alinifungua macho akanionyesha, tazama hawa, hii ndiyo inaleta nayo ghasia ya Mungu kuinuka kwa ulimwengu. Nilipoinua macho yangu nikatazama, Roho wa Mungu akanifungua macho akanionyesha. Ndipo nilipoona wanaume wawili, mmoja alikuwa kwa baskeli kwa upande huu, mwingine alikuwa kwa baskeli naye kwa upande mwingine. Mara Roho wa Bwana akanifunua macho yangu na kunionyesha wanaume wale walivyofanya. Mara nikaona wale wanaume wawili, mmoja alikuwa kwa baskeli yake na mwingine kwa baskeli yake, ngambo na ngambo. Wakapeana busu, wakanyonyana ndimi na kupeana midomo. Hilo ni chukizo kubwa ambalo linamchukiza na kumghadhibisha Bwana Mungu. Ndipo niliona Roho wa Mungu akisikitishwa na jambo la namna hiyo. Bwana tusaidie jamani, ulimwengu umefika ukingoni. Karibuni ulimwengu utaharibiwa kwa ajili ya machafuko ambayo yako yanatendewa kwa ulimwengu. Roho wa Bwana alipohuzunikia jambo hilo, akasema, wewe mwanadamu unaweza kuona hawa ambao namna wanafanya vitendo hivyo. Sasa ikiwa nimekuonyesha hawa wanaume wakifanya vitendo vichafu vya ugaidi wa namna hiyo, yanayofanyiwa gizani ni makubwa na mazito kuliko haya, ila nimekuonyesha mfano wa haya machukizo ambayo yanaumiza moyo wa Mungu na kusababisha Mungu kuchukua uamuzi. Atakuja kuangamiza huu ulimwengu kwa ajili ya hawa wa homosexual ambao wako wanafanya vitendo vibaya machoni pa Mungu. Yesu tusaidie, Yesu tuokoe, Yesu tupiganie. Wanadamu wameumiza moyo wako Mungu, tusamehe Baba, samehe watakatifu, tusamehe. Ficha jamaa za watakatifu, ficha watu wako Baba, utufiche na kutufunika, utukinge. Haya yote yanatuonyesha kwamba dalili ziko zinatuonyesha mahali ulimwengu umefika, si mahali pazuri, ni pahali tu pa kuamusha ghasia ya Mungu. Ndiyo maana utaona kwa ulimwengu wa leo wengi wameuawa na kufungwa kwenye vifungo wanaposema vibaya hawa wanaofanya ndoa ya jinsia moja au homosexual. Hili Roho wa Mungu akaniambia kwa ajili ya hilo jambo alilonionyesha wanaume wawili wakifanya hizo tabia za kutembea pamoja kwa kupeana midomo. Roho wa Bwana kaniambia ya kwamba tazama, hiki ni kitendo ambacho kinaumiza moyo wa Mungu, na hili ndilo shetani amelisukuma kwa ulimwengu wa sasa, kwamba litetewe na kuwekwa hadharani ili ghasia ya Mungu ipae juu. Ila wanadamu hawataki kuyaona hayo, ingawa wanayaona kwa macho, lakini wanayapuuzia na kuzembea. Lakini shetani na mashetani na wajumbe wake wanafanya mambo ya uchafu bila kuzembea. Na wewe mwana wa Mungu mlokole, usipuuzie, usizembee, usiwe mvivu. Shetani akitumikisha mashetani na wajumbe wake, huwa hawazohofishwi, huwa hawadhoofiki, huwa hawatendi kwa uregevu wala udhaifu. Nasi wana wa Mungu tukimwomba Mungu na kumkaribia, tusiregee, tusizoofike, wala tusitende mema katika hali ya uvivu. Bwana anataka tusimame kwa ujasiri wake, maana shetani yuko kazini. Ati Roho wa Bwana kaniambia, ambia watu, je, mumeona tendo hili kwa ulimwengu au hamjaliona namna limesaminiwa na kusapotiwa mahala pote Afrika na Ulaya? Niwaulize watu wa Mungu, je, mumesahau kwamba dhambi hii ya homosexuality ndiyo iliweza kusababisha Sodoma na Gomora kuangamizwa na moto? Sasa kipigo kilichowapata Sodoma na Gomora kinainamia ulimwengu wa sasa, maana dhambi iliyofanyika wakati huo ndiyo dhambi nayo utawala sasa ulimwengu wa sasa. Ukisema kwamba unapinga homosexuality, unachukuliwa hatua zilizo kubwa. Hayo ya kuonyeshe mwana wa Mungu kwamba nyakati tulizomo ni nyakati zinafanana na ulimwengu wa Sodoma na Gomora, ndiyo ulimwengu wa sasa ambao tunatembea nao. Bwana tushike mkono, Bwana atusaidie. Ndipo tunalisoma hili neno, tutalikutana katika kitabu cha Mwanzo sura 19 1 hadi 17 inasema, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibuni na wasihi muingie nyumbani mwa mtumwa wenu mkalale, mkanawe miguu yenu hata asubuhi, mkamuondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani kwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote wakamwita Lutu, wakamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatowe kwetu tupate kuwajua. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume, na wasihi nitawatolea kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatende neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu huyo Lutu, wakakaribia wauvunje mlango. 10. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu.
wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kuutafuta mlango. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wowote ulio nao katika mji, uwatowe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. 15. Hata alfajiri ndipo malaika wakamuhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. 16. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Bwana tusaidie na Bwana tuokoe. Hili neno tumelisikia namna linasema. Hili neno linapatana na maisha ambayo tunaanza sasa kuyaishi kwa ulimwengu wa sasa. Wewe mwana wa Mungu unayenisikia, wewe unayenitega masikio, ulitafakari hili neno, namna tumeanza kusoma namna pepo wachafu wameruhusiwa, wamekuja ulimwenguni kuchafua ulimwengu na kuleta ghasia kwa ulimwengu. Alafu zambi hii ambayo ilisababisha Sodoma na Gomora kuteketezwa kwa moto, ila Bwana akamwokoa Lutu. Sasa ukiangalia neno hili ukalipimanisha kwa ulimwengu wa sasa tunaoishi, utaona linaenda sambamba, linapatana na watu wa sasa. Watu wa sasa wakiambiwa kama hivi, Mungu alimwambia Lutu, ambia wakwe zako na watoto wako kwamba Bwana ameshaamua kuharibu nafasi hii, waondoke. Ati akawaambia mpaka alfajiri, yani aliwaambia mpaka, lakini eti akaonekana kama mwenye kucheza mbele za macho yao, kama mwenye kuchekesha, kama mwenye kama mwenye kufanya vichekesho na vituko. Ndivyo watu wa leo walivyo kwa ulimwengu wa sasa, wanaposikia jumbe za Mungu. Yani Mungu aliwahi kuyasema kwamba ambia hawa watu ambao niko wanawatumia jumbe, lakini wanajifanya kama watu wenye kuota moto, wala hawajali. Wanaona kama vile tu ni michezo, ni mizaha, lakini nakuhakikishia sio mizaha. Jiandae mwana wa Mungu.